Nashukuru Mungu imeenda vizuri kwangu mimi, nimeipenda. Kwanza maandalizi jinsi ilivyokuwa imeenda vizuri sana, nimefurahi, nimeenjoy. Ukiachana na ndani ya pichi, yani nje ya pichi tumefurahi sana, tumeenjoy. Maandalizi yalikuwa makubwa, yani kama kiulaya ulaya fulani hivi, umeelewa? Yani kama Afcon fulani vinavyokuwa vinapendeza, kama kiulaya ulaya.
Yaani kama kiulaya Ulaya. Nyinyi ndio mmechomoa.
Sio, hapana, kuchomoa sio issue, kwa sababu ni test mitambo ile.
Namsogezea karibu ili mradi nipate sauti.
Basi hivi kidogo unaingia kwenye mkono.
Wachezaji kikosi cha kwanza kimeingia, kikosi cha pili hivyo hivyo.
Sasa unaingia kwenye mkono hapa.
Umeona? Kwangu mimi binafsi nimefurahi kwa sababu najua kwa kikosi changu tangu zamani sina mashaka nacho, kwa sababu kwa namna yoyote lazima Paul mimi nimpe adhabu. Tarehe 8 nampa kwa idadi, kwa sababu najua atakuja bila gari, nitampa kwa idadi. Yes, naamini hivyo.
Kikosi cha kwanza kimeonekana kulemalema sana na kimeshindwa kupata matokeo. Hii ilikuwa nini? Shida ilikuwa wapi?
Hapana, ni hali ya mchezo, kwa sababu unaona namna ambavyo wao wamekuja kwa jinsi walivyoingia. Ina maana kikosi cha kwanza kilikuwa kina mapungufu. Kwangu mimi binafsi niliona kwa upande wa Aziz Andabwile hana chemistry nzuri na mabeki kama Dickson Job. Umeona? Kwa sababu bado anajitafuta, lilikuwa ni tatizo, lakini unaona Ibra Baka namna ambavyo amekuwa na Bakari Nondo ni mabeki ambao wana muda mrefu. Ndio maana unaona ukuta ulikuwa safi na salama. Lakini hapo awali ulikuwa sio ukuta safi na salama, walikuwa wanampa shida tu Djigui Diarra.
Nyota inayong'aa ya Mzize bado anaendelea kufunguka, lakini bado anayoyafanya ni kama makosa anarudia.
Kwa jinsi alivyo, na wale ukiangalia ndio mabingwa wa Zambia, ndio mabingwa wa Kagame Cup.
Leo tunamwona alikuwa anakosa magoli mengi,
Sasa tunacheza na mabingwa wenzetu, wamecheza na mchekea APR.
Bado ana shida kidogo. Clement Mzize ni mchezaji mzuri, lakini bado kuna shida kidogo katika namna ambavyo yani kuna nafasi anazipata, ule umakini wa kumalizia.
Huwezi kufananisha Rwanda na Tanzania. Rwanda na Tanzania kwenye renki wako mbali sana, wametuzidi mbali sana.
Na mimi naamini na ninamshauri Clement Mzize, yupo na watu bora sana, ndio sehemu ya yeye kujifunza zaidi ili aweze kutumia nafasi nzuri.
Umeshanielewa? Wale watu wako vizuri kwenye soka, ndio maana leo ukiangalia namna wanavyocheza unaona kabisa ni watu ambao wamekuzwa kwenye soka, jinsi wanavyocheza redi yao unaona kabisa ni watu ambao wamekuzwa tangu udogoni mpaka wamekuwa watu wazima, wamekuwa kwenye level za soka.
Kuna kocha msaidizi yule ni mtaalamu sana kuelekeza namna na ni kiasi gani amempika Clement Mzize. Kwa hiyo atafunga tu na atakuwa bora, sio kila mchezo, sababu hata tulivyomwangalia alivyokuwa anacheza kule South Africa alikuwa bora sana, umeona, tofauti na leo.
Sisi kama Yanga Afrika, haya mazoezi tumeyafurahia, tumefurahia kuja, tumeshinda.
Kuona ni bahati tu, haikuwa bahati sana, amepata nafasi ameshindwa kuzitumia.
Na kwamba leo tusingefurahi,
Lakini huwa mimi sipendi ule mchezo wa kudrive, ukishaingia ndani ya box udrive sana, umepata nafasi vuta kidogo, piga, huenda ikawa goli.
sijafurahia ushindi wa leo kwa sababu nilitegemea leo ni mvua ya magoli, lakini kwenye mpira haitakiwi kwenda na matokeo mfukoni, na yote ni Mwenyezi Mungu.
Ya, kwa zile driving mimi sikuzipenda sana.
Usiende na matokeo mfukoni ukashinda.
lakini tumemwona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka nchini kama anafunguka
Mimi leo nimekuwa nimeenda na matokeo mfukoni kwamba leo nitakufa Kongo 10, kwa bahati mbaya 2-1.
Clatous Chota Chama yule mwamba bado yuko vizuri.
Kwangu mimi ni kama fedha, lakini leo nataka niseme hivi,
Mimi nakwambia yuko vizuri, ni ile tu kwamba
au ni timu aliyokutana nayo?
tarehe 8 mwezi wa 8 ijayo nimeshaamua, kwa sababu
hapana, sio timu. Master Gamondi bado anatesti. Umeona namna ambavyo mimi nakwambia wakikaa sawa, Pacome Zouzoua na Chama, mimi nakwambia kuna watu watapata shida sana.
sisi na wao wao wanajivunia Debora, sisi tunajivunia Stefan Aziz Ki, tumefungwa Mimi nasema hivi, Ngoma anakupa pesa,
Kwanza wao uogopi kuona kwamba utambulisho wao umekuja wa mwisho watu watatu.
hana kazi yoyote.
Kia Azizi Stefan, Chama Clatous, yani ile miamba mitupu.
Yule golikipa alikuwa treni amejifunga, Aishi Manula amekimbia, Kibu Denis umekuja kule Norway sasa hivi amesharudi.
Umeelewa? Huku Pacome, huku Chama, huku Ki Stefan wametambulishwa mwisho. Ni kitu ambacho unatakiwa uogope.
Kwa ile Simba siku tarehe 8 mwezi wa 8 wataanza rasmi kumsaka nani?
Hizo ndo silaha pekee za Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa?
Mangungu alipo. Sasa hivi kila mtu amefurahi, sivyo?
Mimi naamini kabisa uwepo wa Pacome Zouzoua watapata shida sana tarehe 8.
Mechi ya juzi hapa kila mtu amerukaruka. Umeona?
Tarehe 8 wanapata shida, mimi nakwambia.
Tarehe 8 mwezi wa 8 wanaanza kumsakama nani?
Kwa sababu kwa namna ambavyo kikosi chao nilikiona mimi jana wakati wanacheza, wallahi mimi nawapiga vibaya mno.
Mangungu. Umeshaelewa? Ndio maana nikasema yangu na Mgunda, usiende mbali baba.
Bwana, tumalize na hili mapokezi ya Haji Manara leo tunaona amerejea rasmi sana katika utambulisho wake.
Mgunda usiende mbali. Huyu kocha Davis, kocha wa Simba Davis, akifika Christmas mimi nakupa makusudi na nakupa makusudi.
Nadhani amefanya makubwa zaidi.
Nasema hivi, yule kocha wa Simba akifika Christmas nakupa makusudi, hakuna kocha pale.
Ya, mimi nimpongeze. Yaani ile ndo mashine ya kuongea. Achana na yule anayejiita yeye mashine. Mimi nakwambia panchi moja tu aliyopigwa iliwapa pressure, wakakosti sana, wakaviomba mpaka vyombo vya sheria vimshukulia hatua.
Mgunda usiende Ulaya, kaa hapa muda wowote umekuja imetoka. Hakuna kocha kama kocha South Africa, South Africa ndio timu.
Kwa nini anasema tiketi wamelangua tiketi?
Nataka nikwambie hivi,
Ile ni panchi tu moja tu.
leo hapa umemwona
Yaani ile anaingia tu Bugatti anakupa moja tu.
wakina nani, wakina Kibwe.
Unaomba serikali iliangalie na TFF waangalie namna ambavyo amefanya, mpaka wanawapigia simu watu wenye mamlaka ya tiketi, wanawapigia simu kutaka kujua ni kweli tiketi wamelangua watu.
Kwa nini nikwambie hivi, Yanga Afrika ni taasisi. Nimeshakwambia kuna utofauti mdogo kati ya nani na Yanga. Yanga ni serikali, hii ndio klabu iliyopigania uhakika Tanzania maanake isingekuwepo Yanga mpaka leo Tanzania ingekuwa utumwani.
Sasa ile ni panchi moja, na hiyo ndo ya kwanza. Bado, yani bado atawapiga vibaya mno, kwa sababu yule ndo mwenye vitengo vyake.
Hii klabu mboni ya jicho la Tanzania. Hii klabu ndio maana viongozi wote wakubwa wamekuwepo hapa.
Sasa panchi moja mmeshaanza kupata shida.
Leo nimeziona viwanja ambavyo sijawahi kuziona tangu maishani mwangu.
Jezi kifunguka zote itakuwaje?
Jana hapa nimezikuta Suzuki, Simba nimewapita hapa, lakini leo nimezikuta Kiite.
Kizinga, Kizinga. Mashabiki walikuwa wanajaribu kuuliza kwamba Prince Mpumelelo Dube ametengenezewa takriban nafasi 4 lakini ameshindwa kuweka mpira wavuni.
Umeshaelewa? Izifu kama Infantino ndio yuko hapa, izifu kama Trump ndio yuko hapa, yaani izifu kwamba rais wa Marekani ndio. Ndugu zangu, hii ni Alfa na Omega.
Una matumaini naye kwa namna ambavyo unamwangalia, na bado ni mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akipata majeruhi?
Tunapozungumza Yanga Afrika, Yanga timu taifa, tunarudi tena dadangu mara 31 ni bado
Mimi niwaombe mashabiki wenzangu, Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, hakupewa jina hilo kibahati mbaya.
Ukiangalia ndio maana
Yule Ni rafiki sana wanyavu, ni mtaalamu wa kufunga.
Yaani wa Zambia kuna mtihani mnene sana.
Sio kwamba kila siku unaweza ukawa kwenye ubora ukawa fiti.
Ukiangalia wale wachezaji wamekuzwa kwenye wale kuingia, ukiangalia kipindi cha kwanza walikuwa wamejitarget kwenye nini?
Hapana, kuweni na subira. Unapomwona mchezaji hajaperform vizuri siku ya kwanza, usivunjike moyo.
Kwenye kiungo.
Yule ni mtaalamu.
Umeshaelewa?
Wewe fikiria mtu kama Ki Stefano Azizi anasema kabisa, anamkaribisha karibu mtaalamu wa magoli, anawaambia kabisa watu kwamba jamani, mimi msinitegemee tena mwakani, yupo mfungaji bora Prince Dube.
Wakafanikiwa wakafunga goli la kwanza. Kipindi cha pili papatu papatu, ndio maana nasema hata magoli yetu leo ni kama papatu papatu, Mungu nisaidie. Kocha ameshaona madhaifu, tutaenda kurekebisha. Isipokuwa nilichokiona kwenye first 11 ya tarehe 8 mwezi wa 8 hatuta, na ndio maana tuna wiki za mwananchi zote.
Kama Ki Azizi mtaalamu wa uwanjani anasema hivyo, wewe shabiki wewe nani?
Kama ni mwananchi kwa wanayanga wote nchi nzima, siku ya mwananchi huwa tunatepeta.
Wewe kama mimi pangu pakavu, tulia. Yule ni rafiki wa nyavu, atafunga sana.
Haiko siku ya mwananchi ambayo tumecheza mpira mzuri mwanayanga amefurahia.
Mimi binafsi naamini msimu huu unaoanza Prince Dube atakuwa top scorer.
Wiki hizo misimu iliyopita miwili mitatu tulikuwa tunafunga, huwa tunatepeta misimu yote miwili mitatu, wiki ya mwananchi.
Kina fasili anaiachia kwa sababu kuna watu wa kufunga. Kuwa na imani hiyo, yule atakuwa top scorer, usiogope.
Lakini baada huwa tunatepeta, lakini baada ya hapo huwa inakuwa ni chinja CRDB ni zetu.
Na ili ujue kwamba yule ni mtaalamu wa nyavu, tarehe 8 anakutana na wale wabovu ambao huwa anawakamata na anawapiga vibaya mno.
Na mimi nasema leo tumeshinda, si ndivyo? Wananchi
Anakutana nao, yeye ana ndoa na makolo, anakutana nao tarehe 8 kama kawaida yake, anawapiga vibaya mno.
nataka nikwambie tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwana Yanga hapa, wana Simba wote wataona hapa ni kituo cha
Okay, shukrani sana.
Haya, asante sana.
hapa patakuwa ni jana.